Idadi ya wasichana wanaoacha shule kwa sababu ya mimba za mapema imewasukuma wahudumu wa kituo cha Family Health Options Malindi kuchukua hatua tofauti kukabiliana na changamoto hiyo.
These youths that we've trained, we give them targets and they go to schools, they perform, they do magnet and they do dramas and they teach their fellow students. We have youths that are in school and we have youths that are also out of school.
Kando na hayo, wamechukua hatua tofauti kuwahimiza wakazi wa kaunti hiyo kupanga uzazi, kinyume na maoni ya wengi ambao wanamtazama tofauti, hasa maadili ya dini ya Kiislamu.
Muslim tend to think that family planning is not allowed to the religion. But through this project, we've been able to tell them what exactly Islam speaks about child spacing. We use the word child spacing instead of family planning, which is more acceptable to the community. So from June 2013 up to date, we've been engaging Muslim leaders, we've been working with the community and also the youth.
Kwingineko katika kaunti ya Baringo, wakulima wa mifugo wamehimizwa kujiunga na vyama vitakavyowawezesha kupata mikopo ya kupata vifaa wanavyohitaji katika biashara zao.
We want to encourage other cooperative societies, other farmers to bring their milk to this facility, so that as residents of this town, ourselves included, even minister like me will be able to get our milk from here.
Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo alisema hayo alipozindua mashine ya kuuzia maziwa ya chama cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa cha Kiplombe. Mashine hiyo ni ya thamani ya takriban shilingi milioni 5.8. Doreen Katwai, QTV.